Ahabbi auladi Yaquba ila Yaqub. Kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam, ambaye ndiye alikuwa mtoto kipenzi wa Yaqub. Jalsa tuliyokuwa nayo nyuma tulieleza ndoto aliyoiota Yusuf alayhi salam na kumweleza babake. Baada ya kueleza ndoto yake, baba alimpa wasia, akamwambia usijaribu kumweleza yoyote mwingine. Na tumesema hapa kuna mafunzo ambayo yamo ndani ya Qur'an. Kwanza ni kuwa ndoto unapoiota nzuri hufai kumhadithia mtu tu kawaida. Unamchagua nani utakayemweleza, na mtu ambaye anaweza kuielewa ile ndoto tafsiri yake. Kwa hivyo Yaqub akamwambia, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, usiwaeleze hii ndoto ndugu zako. Akijua kwamba ndugu zake wakijua hivi itakuwa moja kwa moja wanajenga chuki na hasad juu yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayat, hakika kisa cha Yusuf na ndugu zake ilikuwa ni kisa kilicho na dalili kubwa. Ayat ay dalail qati'at wa barahin sati'at, dalili ambazo zinaonyesha wazi lisailin, wale watakaotaka kujua, sailina an nubuwati khatam al-anbiya wal mursalin, kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama wanasema katika visa ambavyo viliwaathiri sana Mayahudi ni kisa cha Yusuf. Mayahudi walishangaa, vipi Muhammad al-ummiyu alladhi la yaqra'u wa la yaktub awe anaweza kujua kisa cha mbali sana, mambo ya zamani, na kukisimulia kisa hiki kwa urefu na upana ukamilifu. Mayahudi wengi walimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya sura hii iliyozungumza kisa cha Yusuf. Aya za Qur'ani zinatuonyesha wasia wa Yaqub kwa Yusuf haukusaidia, kwa sababu aya za mbele Allah anasema idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna, ndugu zake walikaa kikao kupanga njama ya kumaliza Yusuf. Kama kwamba ulama wanasema yabdu anna ru'yata wasalat ila ikhwatihi, ile ndoto iliwafikia ndugu zake Yusuf. Ima yale yale mapenzi ya baba yalipozidi yalisababisha hii chuki kwao. Lakini kuna riwaya katika baadhi ya tafsir wanasema kana maa Yaquba jariya sami'at Yusuf wa huwa yaqussu ala abihi ru'ya. Pale chumbani alipokuwa Yaqubu yuko na mwanawe Yusuf wanazungumza kuhusu ile ndoto, kulikuwa na jaria. Jaria ni kijakazi au mfanyikazi ndani ya nyumba, alikuwa anapita huku na huku, lakini masikio yake akaweza kuchukua yale yalikuwa yanazungumzwa. Yaqub alayhi salam alifanya wasiwasi kwamba isije kawa huyu amesikia, akamwita akamwambia, ya jaria uktubi ma sami'ti, na kuomba lolote ulilosikia hapo iwe siri, usimweleze mtu. Lakini Yaqub alayhi salam alizungumza hilo kuona litasaidia. Msemo wa hikma unasema la ta'mananna shaban ala imra'a wala ta'mananna imra'atan ala sirrin. Mmoja katika hukama anasema usimwamini shaban, barubaru yoyote juu ya mwanamke, yani usiwe na imani juu ya barubaru, kuwa faragha, kukaa peke yake na barubaru yoyote yule, hakuna imani. Kwa sababu gani? Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema ma khala rajulun bimra'atin illa kana ash-shaytanu thalithahuma, yani kijana anapokaa faragha na mwanamke, shetani anakuwa watatu. Kwa hivyo kikao kile hakitakuwa na usalama. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah anasema La takhluwanna bimra'atin walau kunta tuhaffidhuha alquran, yani usikae faragha na mwanamke hata ukawa wewe wamhifadhisha Qur'an. Kwa hivyo yani usimwamini barabara mwanamke. Alafu anasema wala ta'mananna imra'atan ala sirrin, na usimwamini mwanamke yoyote juu ya siri. Unapoiacha siri yako kwa mwanamke, basi umefanya jambo ambalo la hatari kweli kweli. Hukama wanasema ya maneno. Alafu lingine mmoja anasema inna sadra idha dhaqa bisirrika fasadru alladhi tastawdi'u sirra adyaqu, ikiwa moyo wako kifua chako kimeshindwa kuficha ile siri, yule unayempa siri akae naye moyoni yeye ni zaidi, itakuwa hawezi kabisa. Wewe umeshindwa ile siri kubaki nayo ukampa mwingine, alafu simlaumu yule mwingine naye anaposhindwa kuificha ile siri. Kwa hivyo Yaqub na Yusuf alayhi salam walidhani yale mazungumzo yalikuwa siri, lakini jaria aliyapata. Baada ya kutoka pale, yule jaria alifikisha ile siri na ndugu zake wakaipata ile habari, kama qassaha wa rawaha, vile vile Yusuf alivyomweleza babake ilifika kwao kamili kabisa. Baada ya kupata maneno haya na siri, ndoto hii ya Yusuf alayhi salam, uqida ijtima'un ala janahi sur'a, wale ndugu pale pale waliitana, wakaenda kando, wakakaa kikao cha dharura kumjadili Yusuf, liyattakhidhu qararan ala sha'ni, watafanya nini, uamuzi gani watachukua. Walipokaa kikao kile, ndugu 10 wale wamemtenga kando Binyamin, sababu ni tumbo moja na Yusuf. Qala raisuhum, Allah anasema idh qalu la Yusufu, mmoja yule kiongozi wao alifungua kile kikao akawaambia, wallahi huyu Yusufu wa akhuhu, na ndugu yake Binyamin, ahabbu ila abina minna, wamekuwa ni vipenzi sana kwa baba yetu, kama kwamba sisi hatuna maana tena. Wa nahnu usba, na ilhali kwamba sisi ni wengi. Usba ni hisabu inaanzia 10 kwenda mbele, kwamba sisi tuko wengi, inakuwaje baba awaone hawa wawili tena wadogo ndio muhimu? Nahnu rijalun ashidda, sisi tena ni watu na nguvu zetu. Nahnu aunun lahu, sisi tunamsaidia mambo mengi baba yetu. Nulabbi hajatihi, anapokuwa na haja yoyote sisi ndio tunayemtumikia. Yajibu an yaltafita ilaina wa yajibu an yuhibbana makana Yusuf, ilikuwa baba awe anatupenda zaidi sisi, tuwe muhimu kwake kuliko Yusuf. Yusuf mtoto mdogo, hana usaidizi wowote zaidi kwa babake. Inna abana la fi dalalin mubin, hakika baba yetu kwa haya tunayoyaona, la fi dalalin ay la fi khata'in bayin, anafanya makosa ya wazi kabisa, kutupuuza sisi ambao ndio nguzo yake, ndio tegemeo lake, awafanye hawa watoto wadogo ndio watu wa maana na anawapenda hata kuliko sisi. Sasa ikawa watu wajadiliane ni lipi la kufanya. Rai ilipotoka katika wale ndugu wanasema uktulu Yusuf, hapa uamuzi mumue Yusuf, uktulu Yusufa. Angalia ndugu yangu Muislam, ila ayi haddin yasilu alhasadu ila alqalb, angalia hasadi ilivyo mbaya, wamefikia wapi hawa ndugu mpaka kuuawa Yusuf alayhi salam, ndugu yao. Alafu anasema wa illa taqtuluhu fatrahuhu ardan, ikiwa hamtamuua basi la kufanya huyu Yusuf apotezwe mbali kabisa, ardan, sehemu yoyote ile, la yaarifuha ahadun lialla yauda ila abi, tumtupe mbali ambayo hawezi tena kurudi kwa babake, awe hayuko. Yani tukifaulu kufanya hivi, yakhlu lakum wajhu abikum, baba yetu itakuwa hana budi sasa, sisi ndio tulobaki na yeye, hata kama hataki tabidi atupende sisi, atuone muhimu. Watakunu min ba'dihi qauman salihin, na tukishamalizana na Yusuf Baadaye tutatubu kwa Mwenyezi Mungu dhambi letu, tutakuwa watu wema tu, Mwenyezi Mungu atatusamehe. Watakunu min ba'di ibada qatli Yusuf. Lakini angalia hawa ndugu namna nyoyo zao zilivyochafuka, hata haya wanayozungumza ni vichekesho. At-taubatu la tuqbalu illa idha irtukiba adh-dhanbu afwan an ghairi qasd, toba haikubaliki ila iwe ile dhambi limefanyika kwa njia ya makosa, yani mtu kutojijua maskini, imemghilibu nafsi yake na nini fahamu yake akafanya ile dhambi. Ama an qasdin wa tasmimin wa takhtit fahayat, lakini mtu anafanya dhambi kusudi, tena anapanga, yani tauba inatangulia kabla ya dhambi. Watakunu min ba'dihi qauman salihin, shay'un mudhhik, yani jambo ambalo ni vichekesho kabisa, istihzaan billah. Yani wewe wapanga ufanye dhambi kisha utatubia. Tauba unaipanga mapema kabla ya dhambi. Hakuna dhambi, hakuna tauba inakubaliwa hii, hakuna chochote hawa watu watakubaliwa, lakini nafsi zao wanaona kwamba ni sawa. Qala qailun minhum, baada ya kujadiliana yule ndugu yao mmoja akawaambia wenzake, la taqtulu Yusuf, msifikie hapo kumua Yusuf. Iyakum wa safka dam, fanyeni yote lakini sio kumua Yusuf. Utamwaga damu vipi ya Yusuf? Anajua dhambi la kuua ni kubwa sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya surati Al-Maida, anasema min ajli dhalik katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Bani Israila tulipitisha hilo kwamba atakayeua nafsi bila kosa lolote, sio kisasi kwamba yeye aliua, ni ufisadi tu kumwaga damu yake. Ukubwa wa hili dhambi, fakaannama qatala an-nasa jami'an, ni sawa ameua watu wote. Nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusudia? Ni kwamba mtu anaweza kuuawa, kumbe yule aliyeuawa ile nafsi nafsun khatiratun fil mujtama, ni mtu muhimu sana katika ile jamii. Aweza kuwa ni mtu aliye na mambo makubwa ya kuwafaa wanadamu na watu wamemuua. La'alla hadhihi an-nafs al-maqtula aliman kabiran rabbaniyan au muslihan ijtimaiyan, aweza akawa ni daktari, ujuzi atakaokuwa nao ataokoa nafsi ngapi? Ama akawa ni mwanachuoni mkubwa atakayewaelimisha umma. Sasa unapomua, idha qataltaha qatalta an-nas jami'an, ukimpoteza yule umepoteza manufaa makubwa, ni kama watu wote umewaua. Na lau atabaki mathalan, angekuwa ni mtu mwenye iman, angekuwa mcha Mungu, akawa na hidaya, qad yahtadi 100,000 au yazidun, kwa sababu yake watu wakapata hidaya kubwa, wakamjua Allah subhanahu wa ta'ala, kijiji kizima wakawa ni qaryatul mu'mina. Sasa watu wote wakapata hidaya kwa sababu yake. Wewe umemuua, ni sawa kwamba umeua watu wote. Ukimwacha hai umewabakisha uhai wao wanadamu wote. Kwa hivyo anawaambia msimuue Yusuf. Jambo la kufanya, alquhu fi ghayabati aljub, mtupeni kwenye kisima ambacho tumwache pale ndani. Yaltaqithu ba'dhu sayara, atakuja kuokotwa na wasafiri. Asayara alqafila, watu wanaopita njia watamuokota kwenye ile kisima. Muhimu awe mbali na baba yetu, sio kumuua. In kuntum fa'ilin, huu ndio uamuzi wangu, fanyeni hivyo, hakuna lingine tutajadiliana. Na yasemekana kwamba huyo alikuwa ndiye mkubwa wao, kwa hivyo ikabidi wabaki na kauli hiyo kwamba Yusuf alayhi salam atupwe kwenye kisima. Tutarudi kuona kwamba je, hili walikamilisha, walitimiza lengo hili ama namna gani? Na baada ya Yusuf ametupwa kwenye kisima kile, alibaki hai au vipi? Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.